Mchezo ulikuwa mgumu, tumecheza na timu ambayo ilikuwa kwenye ushindani na inaongoza ligi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajitahidi kuangalia jinsi gani kupata matokeo, tumekuwa tumekosa muda mrefu na tuko katika nafasi za chini. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunakwenda, watu walikuwa wanakosa confidence. Azam walituwini katika hilo, kwa waliweza kutupress na kuweza kutunyang'anya mipira na kuweza kutumia nafasi kama zile. Ni lose confidence ambayo kwa wachezaji wamefanya, lakini kadri tulivyokuwa tunakwenda fitness wachezaji wanazo, lakini confidence ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja imekosekana ambayo ilikuwa inahitajika. Lakini kadri tunapokwenda nafikiri tunaweza tukaweka sawa, sababu wana vijana wengi ambao kwa wanaweza kashika kitu ambacho kwa tunaweza tukakianza nacho ambao kwa wao wako katika hali sio nzuri zaidi. Ndio kama nilivyoelezea, mchezo nilikwambia ulikuwa mgumu. Mgumu kwa maana sisi tulikuwa tunatafuta matokeo katika mechi ngumu ambayo kwa watu wanaongoza ligi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo umeona Azam wametumia nafasi ambazo kwa kwetu sisi ni lose confidence. Mtu anapata mpira lakini anaenda kunyang'anywa anarudi. Ile ni lose confidence kwa mchezaji mmoja mmoja wa nao. Lakini ukiangalia kwa vijana wana uwezo ambao kwa kama nitakaa nao muda ambao kwa nipo hadi mechi zitakapokuwa zinakwenda, basi kidogo kidogo wanaweza kubadilika, sababu ni vijana na wanaweza kupokea vitu vingi ambavyo kwa naweza nikawapa, wanawezekana.
Nyanyua sana kamera jamani.
Kweli ni niseme namshukuru Mungu kuona hali ya leo tunapata ushindi. Sisi ni kwamba tuliweka malengo msimu mwanzo wa msimu. Nasema tunahitaji msimu huu kutafuta ubingwa. Ukitafuta ubingwa inabidi utafute pointi sehemu zote. Sasa tumejaliwa, Mungu anasaidia, tunapata mechi 7 za mwanzo, tunajaliwa, tunamshukuru Mungu. So IHEFU ni timu nzuri, isipokuwa tu matokeo yanawasumbua. Ukitazama wanajaribu, wanacheza, isipokuwa tu kama sehemu yao ya kutafuta goli inakuwa hawatumii nafasi zao kisi wanazipata vizuri. Yes, jana nimezungumza, shida sio magoli mengi, shida ni pointi. Kwenye ligi magoli yanakuja baadaye. Mwanzo tunahesabu pointi, tukisha kupata pointi goli tunasahau. Ukimzidi mtu pointi, goli hazina nafasi. Sasa sisi tunahitaji tukipata goli moja, tunashukuru Mungu, tunaliziba hilo, tunalilinda. Tukipata pointi 3, tunashukuru Mungu. Yes, ni ligi najua kuna timu mbili zingine zinazoea kuwa mabingwa mara nyingi. Sasa sisi tumesema tu change story ya kwanza. Mara nyingi inakuwa Simba Yanga, Simba Yanga, tunahitaji sisi tu change story. Sasa kwa msimu huu tunasema wenyewe wako, tutapambana nao, tutafute ubingwa sisi.
Shukuru Mwenyezi Mungu pamoja sisi kama wenzangu tumejipanga vizuri na ndio maana tukafanikiwa kufunga magoli. Leo tumekuwa moja, tumepambana kwa sababu wote ni timu. Kupambana na kuipambania timu kufikia malengo ya ubingwa.